Shalom shalom, wandugu wapenzi, maliko tumekuwa tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Kwa majina naitwa Pastor Timothy Kaholly, ninaishi hapa Trondheim, na kwa neema ya Mungu tumeshimamia kanisa ya Yesu inaitwa Hema la Makusanyiko International Church. Tuko hapa Norway, na siku ya leo kabisa tuna furaha kubwa kupokea Swahili Gospel TV. Ni neema kubwa sana kwa sababu kuna watu wengi wanatafuta opportunity kama na hii, na sisi kwa neema ya Mungu tumepata opportunity kwa sababu tunajua ujumbe tutakuwa nayo itatembea dunia mzima. Najua Amerika, Canada, Europe, Australia, China, hata Afrika watatupata. Kwa hiyo nina ujumbe kabisa nimekuwa nayo, acha tuanze. Tutasoma katika kitabu ya Timotheo wa kwanza shairi yake ya 4 mstari wake wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu ameongea na anasema wakati wa mwisho watu wengi wataacha imani. Na unajua ni wakati mingi nilikuwa najiuliza maswali, kwa nini Roho Mtakatifu kupitia Paulo mtume mtakatifu anaweza sema vile kama kuna watu wataacha imani? So ni maswali nimekuwa nayo na ni majibu ndio utapokea. So nimekuwa kuona kwamba wakati tuko naishi hizi ni wakati magumu sana yenye watu zaidi wanatoka Afrika kukuja Ulaya. Kwa sababu ujumbe hii kabisa ninaongea kama nabii ya watu wanakuwa kungambo za Ulaya. Nimeona tabia watu wengi wa Kristu tulikuwa naomba nao Afrika, Kongo, Tanzania, Rwanda, Burundi, Kenya. Wakati wanafika Ulaya wanaacha maombi. Tuliona wengi wanapenda Biblia, wengi wanapenda kuomba, wengi wanataka utakaso, lakini wakifika Ulaya wanaacha utakaso. So Mungu Roho Mtakatifu akanielezea kwamba wakati tunaishi huyu ni wakati unabii ule wa Paulo unaenda kutimilika. Kwa hiyo ndugu mpenzi, mahali kote tumekuwa, ninataka nikuambie kitu moja, ya kwamba usiache imani yako. Usiache imani kwa sababu ya pesa. Usiache imani kwa sababu ya kazi. Usiache imani kwa sababu ya mambo tunaona katika dunia hii. Kwa sababu Mungu iko yule yule jana, leo, hata milele. Hata Ulaya tunafika, Mungu anahitaji tushimame na tutembee sawasawa na mapenzi yake. Utakaso unahitajika. Na Biblia inasema bila utakaso hakuna yule atamwona Mungu. Kwa hiyo ndugu mpenzi, nataka kuambia kupitia channel yetu Swahili Gospel TV ya kwamba usiache utakaso. Usiache kupenda Mungu. Usiache Biblia, usiache kwenda kanisani. Kwa sababu wengi wameacha, wengi wamerudia nyuma, wamerudilia ukahaba, wamerudilia mapombe, wamerudilia kwenda kumabaa, wanakunywa shisha na bangi. Lakini zamani ni wale walihubiri Injili, zamani ni wale waliomba, zamani wale walitabiri, walitoa sadaka na kufunga na kuomba. Lakini wakati walikuja Ulaya, unabii ikawatimilikia. Neno la leo ni kuambia ndugu gani? Shimama ndugu yangu. Ndugu yangu, mahali kote umekuwa, Biblia inasema toka katika wafu na Kristo Yesu atakuangazia. Maisha yale uko nayo leo haiko maisha ulikuwa nayo Afrika. Hiyo maisha ya kusema uongo, ile maisha ya kutamani wake wa watu, ile maisha ya kusema uongo na uzinifu haikukuwa maisha yako. Lakini leo nakwambia acha kwa jina la Yesu Kristo. Rudilia upendo wako wa kwanza ili Kristo akutie nguvu, ili Kristo akuwezeshe, ili Kristo akutakase. Mahali kote umekuwa ndugu yangu, usiache imani yako. Kumbuka kwenye Kristo amekutosha. Kumbuka vile Mungu amekusamehe, kumbuka ubatizo wako, kumbuka namna gani ulikuwa naomba na kufunga Afrika. Leo nakuambia kupitia channel yetu Swahili Gospel TV ya kwamba rudilia imani yako baba. Rudilia nguvu ulikuwa nayo, rudilia akili ulikuwa nayo kanisani. Unajua leo watu wengi wanawaambia twende kanisani na kuambia Pastor Timothy, mambo ya kanisa ni mambo ya Afrika. Hapa Ulaya tutaomba jua nini? Tuna chakula, tuna magari, tuna kila kitu, simu, watoto wanasoma. So tutaomba jua nini? Nawaambia kila siku, hatukufuata Kristo Yesu kwa sababu ya chakula. Hatukupenda Mungu kwa sababu ya mavazi, hatukupenda Mungu kwa sababu ya makazi, lakini tulimupenda kwa sababu yeye alitupenda wa kwanza. Ndugu yangu, shetani asikutoe katika lengo yako, kwa sababu kazi ya shetani ni kukuiba imani. Ukasoma katika kitabu ya Yohani 10:10, Biblia iko wazi inasema nini? Biblia inasema kazi ya shetani ni kuua, kuiba na kuharibu. So wakati unakuja Ulaya ukaacha imani yako, unaacha Kristo kwa sababu unasema umechoka, mambo ya Ukristo inakuwa mambo yenyewe haifai, inakuwa mambo ya upuuzi, ujue kama shetani yuko nyuma yako na atakuharibu, atakuletea magonjwa, Atakuletea kifo, atakuletea laana na mikoshi. Wakati wengine utaachana na mke wako, wakati mwingine watoto wako wataingia katika maisha ya kunywa bangi na kuharibika. So usiachilie shetani aingie katika nyumbani kwako. Ukasoma katika Biblia katika kitabu ya Ufunuo 3:20, Biblia inasema Kristo anapiga mlangoni, na yule yote atasikia sauti ya Kristo akifungua mlango, Kristo ataingia kwake na atakula pamoja naye. Asubuhi ya leo, ili nimalizie, nataka ndugu yangu mpenzi, mahali kote umekuwa, usikie sauti hii kama Kristo anayebisha mlangoni mwako. Fungua roho yako, acha Yesu aingie katika maisha yako, mupatie maisha na umpokee kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu ukasoma vile vile katika kitabu ya Yohani 3:3:17, Biblia inasema kama Mungu akutuma mwana wake ili akuje kuhukumu dunia, lakini ili dunia iokolewe. Fungua roho yako ndugu mpenzi, pokea Yesu asubuhi ya leo na usiache imani. Ujumbe unapita katika channel naitwa Swahili Gospel TV na tuko hapa Trondheim, hapa Norway. Naitwa Pastor Timothy. Mungu awabariki. Amen.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.